Leo tumeona ni vyema kuweza kuja kusimama na vijana wa Bangladeshi, kikundi kinaitwa Sisi kwa Sisi, kuwakabidhi mradi wa mashini za kuosha magari. Tunavyojua nafasi za ajira ni haba ndani ya Mombasa na Kenya kwa jumla, lakini ibainike wazi kwamba aliyoko na kazi na ambaye hana kazi wote wanastahili kukula, wote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Ipo haja ya kuweza kuzindua miradi mingi ambayo vijana wanaweza kupata chochote cha kuweka kwa mfuko na waweze kupata riziki. Ndio hiyo ambayo leo tumekuja kuzindua mradi. Mradi huu unakuja wakati muhimu sana, wakati vijana wanahangaika wakiwa hawana nafasi za ajira kwa sababu ya COVID-19. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha kwamba mradi huu vijana wataenda kuanza kazi badala wakae wakihangaika bila riziki yoyote. Kwa hivyo vijana wa sehemu nyingine tutawafikia. Mzidi kuniombea Mwenyezi Mungu aweze kunipa natija ya kuweza kufikia kila mmoja, hususan wakati huu mgumu.
Kwa majina naitwa Amos Ochieng. Nashukuru kwa viongozi kutuletea mradi huu, hususan wakati mgumu kama huu. Unavyojua kuna gonjwa la corona la COVID-19, vijana wapate ajira, wasikae tu bure mtaani, na shule wamesema mpaka Januari. Sasa tunashukuru kwa viongozi kujali vijana mitaani, watu wasipotee. Na vijana zaidi ya 20 sasa hivi tunashukuru wanaenda kupata ajira kidogo, wapate kipato cha kila siku. Yangu ni hayo, tunashukuru.
Okay, kwa majina mimi najulikana kama Jackson Noko Keyo, na mimi ningependa kusema hivi, mradi huu sisi kama vijana wa Bangladesh utatusaidia sana, na ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Juma Harrison our area MCA kwa miradi hizi, kwa yeye anatembea mitaani, ana identify wale ma youth na analeta miradi hii. Si mara ya kwanza mheshimiwa wetu Thoya kutuletea mradi huu, ashatuletea makundi, ameletea makundi pesa kwa mavyama, makundi yamepatiwa matangi ya maji, wanauza maji saa hizi, wanajikimu kimaisha. So mimi ningependa tu kumwombea Mwenyezi Mungu amweke. Bangladesh changamoto ni nyingi, vijana wanapita changamoto nyingi sana. Sana sana ya kwanza insecurity na mambo na ukosefu wa ajira. Na sisi sote hatuwezi tukaajiriwa poti ama KenGen ama SGR. Hii miradi ndio inasaidia vijana na pia inafanya mpaka vijana wanaweza wakaji control wenyewe. Unaona ukileta mradi mnaona mnajipanga vizuri. Hata mapikipiki tumepewa saizi zinatembea, vijana wana nini, but changamoto za vijana ni nyingi ambapo hatuwezi tukasolve leo. Zile vijana waliweza kupotea kitambo.
Hii haitestiwi. Sasa na ile ndefu.
Majina naitwa Juma Renson Thoya, mwakilishi wadi wa Mikindani.